Karibu tena mtazamaji, tunafurahi sana kuendelea kuwa nayo kwenye taarifa za Dira ya Wiki. Leo tunakuuliza, je, mtihani maalum unastahili kuruhusiwa kwa watahiniwa ambao wanajipata wakiwa wajawazito wakati wa mtihani, wanaojifungua wakati wa mtihani, wagonjwa na pia wale ambao wamefikwa na msiba wakati wa mtihani? Kwenye mtandao wa Instagram, Abwoga Junior anasema wagonjwa na waliofiwa pekee, mimba ni kujitakia. Mwingine Tsunami Digital anasema hapana, kuruhusu mtihani maalum si bora. Kumbuka shida ni za muda mfupi tu na haitakuwa sawa kwa kuwa wanafunzi hao wote watatoka nje kupigania nafasi sawa kwa jamii. Njia bora ni kwa mfano kutupilia mbali mtihani wa mwisho wa kidato cha nne na pia wa msingi, iwe kila baada ya mwaka kuna mtihani ambao itajumuishwa na kukupa alama za jumla umalizapo shule, ile cumulative marks, jinsi ambavyo inafanyika katika universities. Shukran sana kwa kauli hiyo. Kwenye nambari 22155 mmoja anasema mimi naitwa Leonard Muthama, nashukuru sana kwa kipindi, shukran sana kwa kutazama. Mwingine anasema anaitwa Omar Nasur kutoka kaunti ya Kwale, eneo la Ukunda. Tutapotosha watoto wetu kwenye hali hiyo, naona tungefanya kama majirani zetu Tanzania, mtoto akipata ujauzito asirudi kamwe shuleni. Mwingine anasema jambo si, hatujambo, siungi mkono mtihani maalum haswa kwa wenye mimba, mwiba wa kujidunga huo. Huyu ni Zarina Nizar Jamal. Mwingine anasema wale wanafunzi ambao hawajajitayarisha vilivyo kufanya mtihani waweza kutumia hiyo hoja kama sababu ya kukwepa kufanya mtihani ili wapate fursa ya kufanya mtihani maalum. Huyu ni Mr. Butuk. Dira ya Wiki. Asante sana Zubeda kwa mjadala huu. Hiyo ni sawa kuwa na mtihani maalum, kwani hicho kikundi ni maalum. Sio hiyo tu, aliyemtunga mimba msichana chini ya umri wa kisheria afungwe, lakini kama wote ni wa rika moja, huyo msichana na huyo mvulana, wote wapelekwe kituo cha kurekebisha tabia ya watoto baada ya msichana kujifungua, na mtoto aliyezaliwa alelewe na serikali. Mvulana peke yake asiwe mlengwa. Huyu ni Kulu akiwa Nairobi. Nitakuwa nikisoma jumbe zaidi, nirejee kwake Mheshimiwa Omboko Milemba ambaye tunaungana naye kwa njia ya simu. Mheshimiwa, umesikia baadhi ya jumbe ambazo zinaingia. Kuna wale wanaona kwamba tunapoandaa mtihani maalum kama huu, hasa kwa wale wajawazito, huenda ni kuwapotosha watu.
Yes.
Watakuwa wakijua asi nitafanyiwa mtihani maalum, na hivyo kuwapotosha wanafunzi wale ambao hawajajitayarisha watatumia fursa hii ili wasifanye mtihani. Je, unaona kwamba kwa kuruhusu mtihani kama huu tutakuwa tukiwapotosha wanafunzi?
La, wacha nishughulikie sasa jambo la mtihani maalum. Mtihani maalum sio mara ya kwanza itakuwa inapewana hapa nchini. Mtihani maalum uko katika vyuo vyetu vyote kama vile vya university na colleges na zile za technical colleges ama TVET. Na mtihani maalum hupewanwa kwa wale wanafunzi ambao kwa sababu moja ama nyingine hawakuwezeshwa kufanya mtihani kwa njia ya kawaida wakati mtihani unaokuja. Sababu wakati mtihani unapokuja tunaweza kuwa na dharura ambayo inaweza tokea. Inaweza kuwa ni kifo, inaweza kuwa ni mambo kama matanga, inaweza kuwa kama ni jambo lingine la ugonjwa haswa. Ama sasa hii sheria inajaribu kusema hii kupata mimba na kupatikana kwamba unazaa wakati wa mtihani tumelichukua kama jambo la dharura pia, likiweko pamoja na ile kama kifo ama ugonjwa. Na mtihani maalum hufanywa na ukishafanywa marks inashughulikiwa kama tu vile ule mtihani mwingine. Kwa hivyo nataka Wakenya wasikuwe na wasiwasi kwamba huu mtihani maalum ni jambo geni sana. Jambo la pili ambalo nataka kushughulikia ni ile uoga kwamba kuna wanafunzi wengi watatumia huo muda ama nafasi wa kufanya mtihani maalum kama wakati ama nafasi ya kuhepa kufanya mtihani wa kawaida. Kikawaida mtihani maalum ni mtihani unakuwa kama tu ule mwingine wa kwanza. In fact, wakati ule tulikuwa college, huu mtihani ulikuwa ni mbaya sana, sababu ni mgumu kuliko ule wa kwanza. Ni kama ule tulikuwa tunaita katika college supplementary paper. Na kawaida wanafunzi wengi huwa hawaupendi kuufanya, sababu pia unaangaliwa kwa makini sana, na pia huwa kuna regulation fulani ambayo inawekwa kwa supplementary, sababu ukianguka hiyo special exam hauna nafasi nyingine tena, haswa kwa vyuo vyetu kurudia Vile kawaida unaweza fanya mtihani wa kawaida na ukarudia kama supplementary. Kwa hivyo tutatengeneza regulation ambayo ita guide vile huu mtihani maalum utafanyika. Kwa hivyo wasiwasi isikuwe. Ni kama vile tumekuwa na wasiwasi ya kufundisha watoto wetu somo la ngono, sababu tulikuwa tunasema wataharibika, lakini si umeona wameharibika. Kwa hivyo tufundishe somo la ngono, lakini pia tukuwe na mtihani maalum. Jambo la tatu nikimalizia, wale ambayo wanapea watoto mimba ambao sio walimu, sababu walimu huadhibiwa vikali, hao hutolewa kazini wakafungwa na wakaambiwa kwamba hawatawahi tena kuwa walimu. Lakini kuna Wakenya wengi hapa nje, wengine ni wafanyikazi wa umma, wengine ni wafanyikazi wa bodaboda, wengine ni wanabiashara, wengine ni wanajeshi, wanapea watoto mimba wadogo, lakini they walk away, wanaenda bila kupata ile punishment. Lazima tena tutenge sheria ambayo itashughulikia hili jambo. Na pia jambo la mwisho ni kwamba wazazi, tafadhalini, mimi nikiwemo mmoja wetu wa wazazi, tuweze kuchunga watoto wetu na kuwafundisha ile maadili ambayo ni nzuri. Thank you.
Naam, shukran sana Mheshimiwa Omboko Milemba. Pia kwenye mtandao wa Twitter tulikuwa tumeomba umchangie katika mada hii ya hii leo ambapo tunauliza, je, mtihani maalum uruhusiwe kwa wanafunzi wajawazito, wagonjwa, wanaojifungua na wale ambao wamefiwa? Kufikia sasa 70% wanasema ndio, 30% wanasema la. Amos Wanjala anasema wakati wa mtihani wale ambao wanajipata katika hali hii huwa hawako katika hali sawa ya kiakili, kwa hivyo ni vizuri tuwaelewe. Mwingine anasema Morale anasema kwamba wana haki ya kufanya mtihani vile vile, wanastahili kadri ya heshima ambayo watahiniwa wenzao wanapewa. Teacher Osir anasema kila mmoja wa wanafunzi walipewa nafasi sawa ya kusomea mtihani wa mwisho wa sekondari, hivyo basi mtihani kuwe sawa, kila mwanafunzi apambane na hali yake. Mwingine anasema ni Julius Ojiambo Ratko, anasema ni haki ya katiba. Mwingine anasema Zubeda, yangu ni kukupongeza kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, keep it up. Ni shabiki mkuu wa KTN News. Shukrani sana kwa kutazama na kwa mchango wako. Mwingine anasema jambo kama ugonjwa ni sawa, lakini mimba la hasha. Na baadhi Solomon wanapinga, wanasema kwamba yule aliyefiwa ni sawa, yule aliye mgonjwa ni sawa, lakini hawa wajawazito ni msiba wa kujitakia, wang'ang'ane na hali yao. Unaona ni sawa wakisema hivyo?
Si sawa. Hawa ni watoto bado. Na sheria yetu iko very clear vile tunachukulia watoto. Kipengele nilisema kile, kuna kile kipengele cha basic education ambacho mwenzangu Omboko Milemba amesema basic compulsory education. Hiyo ni lazima kwa kila mtoto. Na tuseme hivi, hatukusudii hatutaki watoto kuharibu future ya watoto. Kwa sababu hawa ndio wazazi wa kesho, hawa ndio Kenya ya kesho. Sasa tukimnyima ile nafasi itamaanisha tutakuwa na upungufu fulani wakati ujao. Na ndio hapo mimi nakosoa rais wa nchi jirani yetu hapa Tanzania, kufukuzilia wale watoto mbali ni kujaribu kusema hata hawastahili hata kuwa katika ile nchi, kwa sababu mizani ya sheria inafaa kuwa the same kwa kila mtu. Huyu ni mtu amekosa, tuseme kwa njia fulani kuna kitu kimetokea katika ule mtahala ulikuwa umepangwa. Sasa lazima tutafute njia ya kuremedy hiyo shida, si kuongezea shida juu ya shida nyingine. Hilo nasema hivyo. Na tuseme hivi, hawa wanafunzi mara mingi wale ambao wamewaweka hii mimba ni watu wazima. Na tuseme vitengo vyetu vya sheria pia zimefeli. Hakuna mtu tumesikia ameshikwa wakati huu, hata tulisikia askari fulani ameshikwa mahali sijui Narok kwa sababu ya hizi mimba, na wanajulikana. Na Zubeda, nikwambie hivi, mimi nilitembelea mmoja kati ya hawa ambao tuko kotini pamoja, ni mzazi wa mtoto ambaye amejifungua. Na tulienda mpaka nyumbani kwake. Bahati mzuri kwa huyu msichana, shule yake ni day school, haiko mbali na shule. Lakini asubuhi anaamka, badala ya kufanya revision anaanza kushughulikia yule mtoto, kumuosha, kumtunza, kumnyonyesha, kutayarisha mipango yake ya siku mzima ili aende shule. Akienda shule, akipata ile break, Anakimbia, anakuja kunyonyesha yule mtoto. Huyu mwanafunzi hali yake ya akili ya kufanya mtihani haiko pale.
Kuna wale wanasema itakuwa ni adhabu ndio wasirudie kosa kama hilo tena katika miaka ya usoni.
Yule tunafaa kuadhibu ni yule amefanya hiki kitendo, si mwanafunzi.
Haya.
Mwanafunzi hapa ni victim.
Kuna mmoja anasema kwa walio wagonjwa na waliofiwa pekee, kwa walio na mimba huo ni msiba wa kujitakia, na wakipewa huo mtihani tutakuwa tuna wa encourage ili warudie mambo kama hayo, tutakuwa tunapigana na mapenzi kwa wanafunzi. Mwingine anasema iwapo tumeshindwa kuzuia mimba za mapema miongoni mwa watoto wetu, basi iwe rasmi na tuache iwe kawaida, maana mahali imefika hadi waanze kupewa mitihani mbadala ni dhahiri tosha kuwa mnahalalisha hizi mimba. Sikubaliane na hili, tuwape watoto wetu mwelekeo tafadhali. Mwingine anasema Zubeda, hii ni idea nzuri sana na itawafaa na kuwapa wanafunzi haki ambao wanahitaji katika maisha. Mwingine anasema siungi mkono wanafunzi hao kupewa mtihani maalum, wasubiri tu mwaka unaofuata kujiandikisha upya. Je, itakuwaje wale wa darasa la 8 wakifanya mtihani wao Januari au Februari? Watajiunga na shule za upili lini? Huyu ni mwalimu Tomkin Baraza. Itakuwaje iwapo watafanya miezi mitatu baadaye, wengine washajiunga na kidato cha kwanza, itakuwaje?
Hiyo ni shida ya serikali. Serikali ndio imefeli hawa wasichana in the first place. Kwa sababu tulisema kuna ile policy ilitolewa ya sex education, haikuwa implemented. Sasa serikali ikafeli pale. Sasa inataka kuweka mzigo wake wa kufeli kwa wanafunzi. Hapana, wanafunzi wapewe haki yao, serikali isort shida zake baadaye. Na hawa wanafunzi ni wangapi after all?
Ni wengi mwaka huu, ni wengi sana ambao wamekuwa ni wajawazito.
Ni kweli ni wengi, lakini wamekuwa wengi hivi. Ni wamekuwa wengi hivyo. Nasema mwaka uliopita tulikuwa na 9,000 ambao hawakufanya mtihani. Wengine walijifungua, wengine walikuwa na sababu zao maalum. Lakini mwaka huu ujue tumejua kwa idadi kubwa kwa sababu ya hali ya mtandao, social media imeleta information nyingi sana ikatufikia tukiwa huku. Lakini pia tuseme Wizara ya Afya imefeli kwa sababu wako na njia ya kutafuta, ya kujua ni watu wangapi, watoto wangapi ambao hawakufanya mtihani na hawakufanya kwa sababu gani. Leo juzi tunasikia waziri wa elimu Amina Mohamed akisema ati anataka audit ya watoto ni wangapi. Audit, na hii miaka yote wamekuwa wanapata report kila mwaka.
Naam.
Hiyo ni tena pesa za serikali zinatumiwa vibaya.
Naam.
Hizo pesa ndizo zinafaa kutumiwa kutayarisha hii special education exams.
Na Mheshimiwa Omboko, nitakupatia sentensi moja tu ya kutufungia mjadala huu. Kama upo wewe ndiye mwanachama, wewe ni mwanachama katika kamati ya bunge kuhusu elimu na pia wewe ndiye mwenyekiti wa KUPPET.
Kabisa, niko ganga kabisa.
Ni nini ambacho kinahitajika kisheria ili kuona hili limetimizwa? Kwa ufupi sana, kwa sentensi moja iwapo utaweza.
Ni kutengeneza sheria ya mtihani maalum, alafu baadaye kutengeneza regulation ambayo itaamua mtihani unafanywa wakati gani na watoto wanajiunga na shule ya form 1 ya upili wakati gani. Ni rahisi sana kwa sekta ya elimu.
Naam, shukran sana Mheshimiwa Omboko Milemba ambaye ameungana nasi kwa njia ya simu. Solomon pia shukran sana kwa kutueleza kilicho na kilio kwenye ombi hili ambalo limewasilishwa mahakamani. Tutakuwa tukifuatilia tuone uamuzi wa mahakama utakuwa ni upi na mwelekeo utakuwa ni upi katika siku za usoni.
Asante.
Shukran sana kwa muda wako mtazamaji, tutarudi muda usio kwa mrefu na taarifa zaidi. Usiende mbali.